Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyetuafikisha kufika wakati huu, na leo insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tutakuwa tuna maudhui hapa muhimu ambayo naamini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itatufaa katika maisha yetu, inaweza kuwa sababu ya kutubadilisha katika maisha yetu ya kila siku na kupata maisha bora duniani na mwisho mwema. Kwa kuanzia, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati Zukhruf aya 31. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturekodia kauli ambayo ilisemwa na Makureishi kipindi wakati Mtume swalla sallam bado yuko hai na wahai ndo umeanza kushuka kwa Mtume Muhammad swalla sallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqalu, na wakasema, laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhima. Allah anasema wakati Qur'ani hii inashushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mtume kuambia watu kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu, Mwenyezi Mungu anakutakeni mfanye kadha, muache kadha, na hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu nimeshushiwa mimi, kwa maana Qur'ani. Mtume anawaambia watu mimi nimeshushiwa kitabu cha Qur'ani. Wale watu wa ule mji wa Maka wakasema hivi, Allah anasema waqalu, wale Makureshi, wale wenyeji wa ule mji wa Maka, kwa maana Makureshi walisema hivi, laula nuzila hadha alquranu ala rajuli min alqaryatayn adhim, kwa nini hii Qur'ani isingeshushwa kwa mtu mmoja mkubwa kutoka katika hivi vijiji viwili? Mpenzi msikilizaji, wasikilize hoja yao hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nimeshushiwa Qur'ani, kitabu hiki cha Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anakutakeni mkipokee hichi kitabu. Wao miongoni mwa hoja zao walisema hivi, kwa nini hii Qur'ani kama ameshusha Mwenyezi Mungu kweli, kwa nini huyu Mungu hakuchagua mtu mmoja kutoka katika vijiji hivi viwili na mtu huyo sifa yake awe mtu mkubwa? Sasa mkubwa kwa maana ipi? Na hoja hii kuna mantiki yake. Wanasema Qur'ani hii ingeshushwa kwa mtu mmoja mkubwa kutoka katika hivi vijiji viwili vikubwa. Katika riwaya inaelezwa kwamba wao walikuwa wanataka hii Qur'ani ishushwe kutoka kwa mtu mmoja mkubwa ambaye atakuwa anatoka katika mji wa Maka au Taif. Pamoja na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Maka, lakini walikuwa wanaona kwa mtizamo wao, sawa, huyu amezaliwa katika mji wa Maka, lakini ndio Mungu ashushe Qur'ani kwa huyu Muhammadi? Ina maana hakuona mtu fulani mkubwa na maarufu kutoka katika mji huu. Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukiona mtu anajenga hoja, maanake kuna kitu, kuna mantiki yake. Mantiki ya hoja hii ni kwamba walikuwa wanamaanisha hivi, Qur'ani hii kama ingeshushwa kwa mtu fulani mwenye nafasi fulani katika jamii ile, kwa maana katika miji yoyote tunapoishi lazima tunakuwa tuna watu maarufu. Umaarufu wa mtu inawezekana ni kwa sababu ya cheo chake alichonacho, au kwa sababu ya utajiri aliyokuwa nao, au kwa sababu ya umaarufu. Muhimu ana kitu fulani ambacho kinamfanya watu wamheshimu. Sasa wao hoja yao, mantiki ya hoja hii ni kwamba wao hawakatai kwamba Qur'ani hii haijatoka kwa Mungu. Hawakatai kuipokea Qur'ani hii kwa sababu haijatoka kwa Mungu, bali Kwa nini Mungu aishushe kwa Muhammadin? Ina maana Mungu hakuona mtu fulani tajiri mkubwa katika ule mji wa Maka ili Qur'ani aishushe kwa huyo mtu? Mungu hakuona mtu fulani maarufu katika ule mji wa Maka ili aishushe kwa huyo mtu mpaka akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio mantiki ya hoja yao kwamba wao hawakatai kwamba Qur'ani hii haijatoka kwa Mungu ndio maana tunakataa. Tunakubali, lakini kwa nini Mungu aishushe kwako wewe? Wamesahau kwamba Mungu hapangiwi. Mwenyezi Mungu humpa kitu amtakaye na kwa malengo ayatakayo yeye Mwenyezi Mungu. Mungu hapangiwi na sisi binadamu tunataka nini. Mungu humpa amtakaye na kwa sababu azitakazo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa msingi huu maudhui yetu inasema hivi: kuikataa haki ni kosa na kushawishi haki hiyo isikubaliwe na watu ni kosa lingine. Haya ni makosa mawili tofauti. Yaani wewe haki inapokujia ukuikataa, hilo ni kosa moja. Alafu unapofanya jitihada na za watu wengine wasikubali haki hiyo, hilo ni kosa lingine. Hayo ni makosa mawili tofauti. Na watu kama hawa katika jamii tunao wengi tu. Inapokuja haki, yeye inawezekana asikubali haki hiyo kwa sababu zake binafsi. Na kule kuikataa ile haki anaona haitoshi, yani kuikataa yeye tu kwamba bwana, ili jambo umesema huu ujumbe umetoka kwa Mwenyezi Mungu, mimi binafsi siutaki, siamini kama umetoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo siutaki mimi nifikishie huo ujumbe, nendeni mkawafikishie wengine. Yeye anaona kukataa yeye kama yeye binafsi haitoshi, bali anaona mpaka shawishi na wengine wasikubali haki hiyo. Anaona kuikataa ile haki yeye binafsi na kunyamaza kimya, wafikishiwe wengine, waupokee ujumbe huo wengine, kama wataona hoja zinaingia katika akili zao, anaona haitoshi mpaka shawishi na wengine wasikubali haki. Sasa kama ulikuwa unadhani wewe kuikataa haki ya Mwenyezi Mungu ndio kosa, ila kushawishi wengine wasikubali haki si kosa, basi ujue kwamba haya ni makosa mawili tofauti, kila mmoja linajitegemea. Tena wakati mwingine unaambiwa shari na nusu shari si sawa. Kuikataa wewe haki ni shari, lakini kile kitendo cha kutoishia kuikataa haki, kushawishi na wengine wasikubali haki hiyo, ujue ni shari kamili. Kwa sababu watu wasipoikubali haki kwa sababu ya ushawishi wako kuwataka watu wasikubali hiyo haki, maana yake inawezekana kuna watu wakaangamia kwa sababu ya ushawishi wako. Kama ungeishia we kukataa tu ukanyamaza kimya, basi we kwa Mungu ungeenda kuulizwa kujibu hoja kwa nini hukuikubali haki hii, basi ingeishia hapo, kesi ingeishia hapo. Lakini kitendo cha kuwashawishi na wengine wasikubali haki, maana yake unatengeneza swali B. A ni ile kukataa wewe haki, utaulizwa kwa nini ulikataa. Pili, kule kuwashawishi na wengine wasikubali, maana yake tayari unatengeneza kipengele B cha kuulizwa kwa nini uliwakatalia na wengine, kwani wewe ulikuwa ndo umeletwa hapa duniani kama kisemeo cha wengine, wewe ndo ulikuwa kichwa cha wengine, wewe ndo ulikuwa umebeba mawazo ya wengine. Sasa watu kama hao katika jamii tunao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia katika maisha haya ya duniani, Mungu hakuweka utaratibu mtu kumpa kila kitu. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kitu chake. Huyo kampa taaluma ya mazingira, elimu ya dini kakosa. Huyo ana elimu ya dini, taaluma ya mazingira amekosa. Mwingine amepata taaluma ya mazingira na ya dini amepata. Mwingine taaluma zote amekosa, lakini ana ushawishi tu, akizungumza jambo katika jamii, basi kuna kundi kubwa la watu linamsikiliza. Mwingine ana umaarufu tu, yani Mwenyezi Mungu amejalia, amemwekea kakitu kakufanya jamii inayomzunguka akisema tu basi kauli yake ile kwa madhubuti, watu wengi wanamwamini na kukubali na kufuata bila kujali jambo hilo litakuwa ni liko sawasawa ama haliko sawasawa. Watu kama hao katika jamii tunao. Leo kuna watu sio kwamba wana elimu kubwa, Wala si kwamba wana taaluma kubwa, kwa maana wana taaluma kubwa kimazingira au wana taaluma kubwa katika dini, hamna, ila Mwenyezi Mungu amewapa tu ile nafasi, cheo. Na cheo kile si kwamba wamekipata kwa sababu ya taaluma kubwa walionayo, hapana. Mungu, nimesema Mungu hakupi kila kitu. Inawezekana una elimu ndogo sana, tena wakati mwingine hicho kitu ulichokikalia hakifanani na taaluma uliyokuwa nayo. Una taaluma ndogo sana, kuna watu wako nje huku wana taaluma kubwa, lakini hawakupata hiyo nafasi. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia, kwa sababu Mungu ana utaratibu wa kila mtu kumpa kitu. Kuna mtu Mwenyezi Mungu amempa nafasi fulani. Nafasi hiyo anayo nafasi ya kusema chochote kwa mtu fulani. Akisema tu basi huyo mtu hutekeleza hilo jambo au asitekeleze. Wako watu kama hao katika jamii. Unaweza kukuta mtu amepewa kitengo fulani cha yeye ndo amekuwa msemaji wa mwisho, ima katika ofisi. Mwenyezi Mungu amemjalia mtu fulani labda ana mali. Mtu huyu kulingana na majukumu aliyokuwa nayo hawezi kujua kwa undani kwamba nani ana shida, nani hana shida, na huyu mwenye shida, shida yake ina ukubwa kiasi gani, anahitaji asaidiwe ama tatizo alilokuwa nalo halihitaji msaada wa kiasi hicho. Anakutumia wewe uliopewa hiyo nafasi. E bwana, kuna mtu hapa anasema ana shida hivi na hivi, huyu mtu tumsaidie ama tusimsaidie? Wewe kwa nafasi yako inawezekana kwa chuki tu binafsi unasema huyu bwana, huyu tusimsaidie, bosi huyu asisaidiwe. Kwa nini? Huyu muongo bwana. Hebu angalia sasa, inawezekana huyu mtu kweli alikuwa anahitaji msaada, au kundi hili la watu lilikuwa linahitaji msaada, na ilibidi kauli yako tu iseme bwana huyu anahitaji msaada kweli, au kundi hili la watu linahitaji msaada, hawa watu wanahitaji wachimbiwe kisima hapa walipo, kwa eneo hili hawa watu wanahitaji wajengewe msikiti. Huyo mwenye nafasi yake anakuja kwa nafasi uliopewa wewe na Mwenyezi Mungu, anakuuliza bwana, sehemu fulani watu wanahitaji, wanasema wanahitaji kisima cha maji au wanahitaji msikiti. Je, kuna haja pale tuwajengee msikiti au tuwachimbie kisima? Wewe unasema bana, kwa hoja zako binafsi tu, kwa chuki binafsi tu, bana, pale haina haja. Sasa umewaathiri watu wangapi? Msikiti ulitakiwa ujengwe pale au kichimbwe kisima pale, wewe unasema hakuna haja kwa sababu ya kauli yako moja tu. Kama ungesema kuna haja, msikiti ungejengwa au kisima kingechimbwa, lakini wewe unasema hakuna haja, tena huna hoja za msingi katika dini, chuki tu. Sasa kuikataa haki ni kosa moja, na kushawishi wengine wasikubali haki ujue ni kosa lingine. Maana yake nini? Nafasi uliyokuwa nayo kwa swali uliloulizwa, je, wale watu wanahitaji msaada huu? Ile ni haki, ni haki yao kimsingi, ilitakiwa wapewe. Wewe ukasema hakuna haja kwa chuki tu binafsi, ujue hapo umeikataa haki na umeshawishi yule ambaye alitakiwa alifanye asifanye ile haki. Na leo katika jamii watu kama hawa tunao sana. Sasa wewe jiulize katika maisha yako, wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kitu gani? Kama ni cheo umepewa, una taaluma, una nafasi fulani, una ushawishi fulani, huo ushawishi wako umechangia nini katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ushawishi wako huo umechangia kitu gani? Kwa maana kupitia ushawishi ambao Mwenyezi Mungu amekujalia imekuwa sababu ya watu kuitambua haki ya Mwenyezi Mungu kuja katika dini, au kuwatatulia watu matatizo waliokuwa nayo kupitia nafasi yako uliyokuwa nayo. Kwa sababu kuna watu hawafanyi kitu ila kwa kauli yako, kulingana na nafasi uliyokuwa nayo, ulishazuilia haki za watu ngapi? Mara ngapi watu walishakuja kukuuliza, bwana, kuna sehemu fulani watu wanahitaji msaada, au mtu fulani amenijia amesema na shida fulani. Wewe uliblock zile haki za watu zisiwafikie ngapi? Unaonaje kama kuna watu walishakufa kwa sababu ya kukosa msaada kwa kauli iliyotolewa na kinywa chako? Tatizo hili ni tatizo kubwa sana. Kuikataa haki ni kosa moja, kushawishi watu wengine wasikubali haki, hili ni kosa lingine. Kuzuilia misaada isiwafikie wengine, wewe mwenyewe huna uwezo wa kutoa.
Kuna mtu anataka toe kupitia kauli yako tu unazuia. Sasa ujiulize, kupitia nafasi uliyokuwa nayo, wangapi walishakufa kwa sababu wamekosa msaada na kilichotakiwa ni kauli yako tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiangalie sana hizi nafasi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia tukakaa kwenye nafasi fulani, tukawa na kauli ya kusikilizwa katika jamii. Kila mmoja jiulize, mimi nini Mwenyezi Mungu amenijalia, nafasi hii naitumiaje kuwanufaisha wengine? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.